Ukipata kama wewe si Mkenya na unapanga line ati unapiga kura, wewe uko unachagua Kasongo ama unachagua nani, utakula kofi ukirudi kwa nchi yako. Hakuna mahali penye tumeona president wa nchi ingine wakisema watu wa nchi ingine waingie kwa nchi yao kupiga kura. Sisi tuko na mashida zetu, lazima tuzitatue. So hatutaruhusu strangers kukuja Kenya ati wana nini hivi. Na hivyo ndo venye uongozi mbaya inaendeleanga. Which means hadi Maalshababu watakuwa na register wapige kura. Na unajua Maalshababu si hao watu si wapiga kura. Mimi hadi Somalia sijaona kama kuna president. Hao watakuwa nakuja tu Kenya wakiangalia venye watakuwa na uo wa Kenya. Na hiyo ndio vitu ambazo Kasongo anataka. So hatuwezi ruhusu vitu kama hizo. Na kama ni hivyo basi Kasongo itabidi uhame utuachie Kenya ama sisi tuhame tukuachie Kenya. Hatutaruhusu strangers. Alafu maneno ya pili, Mr. Speaker, hiyo maneno ya shule. Kiboko ilikuwa imeachwa kwa shule, lakini sasa nataka kiboko irudishwe full force, full power, ili watoto wakuwe watu wa maana wakifika pale nje. Wazazi wanaumia hapa nje mpaka wengine wanajiuza ndio wapate school fees, mtoto asome. Mtoto anafika kwa shule anachoma dormitory, anachoma wenzake. Hiyo ni kitu mbaya kabisa. Hata kama hujasoma shule, hata kama ukwenda shule ndio uangalie hiyo kitu, hiyo kitu ni mbaya. Viboko zirudishwe shuleni. Hata mi nilisoma, lakini pia mi sikusoma sana na hakuna mahali nilisoma shule. Even though nilikuwa nachukia hesabu na physics, hakuna siku yenye niliwahi choma shule ama nipangie mwalimu kumpiga ngumi juu sipendi hizo subject ama sipendi mwalimu. So we kama masomo ilisha kushinda, wacha kutafuta group ya kuchoma shule, wacha shule uende upambane na maisha huko nje. Na ukikuja huku nje, huku nje pia ni kubaya. Ndio unaona mtu kama mimi pia nilisoma kidogo na sasa niko kwa microphone, si kwa kupenda kwangu. Na unapata mtu bado anachoma shule, anacheza na masomo. Kiboko irudishwe shuleni ili watu wakuwe watu wa maana pale nje. Hatutaki kuwa na goons. Nimenotice goons wengi ni wale wenye walikuwa wanachoma shule wakati walikuwa kwa shule. Na hao ndio sahi sasa mnataka muwabembeleze. Ati mtoto akishachoma shule unamfanyia guidance and counseling peke yake. Lazima afanyiwe guidance and counseling, kiboko, na bado wakae nje ya wapigwe suspension ya 2 years ili ukae nyumbani ukifikiria wakati utakuwa umerudi shule ni masomo ilikupeleka ama ni kuchoma shule. So wazazi pia muelimishe watoto wenu. Unajua pia tabia huanza pale kwa nyumba. Wazazi pia mkibehave vibaya, hiyo mfano pia watoto wanachukua wanapeleka pale kwa shule. Unapata jirani amekasirikiana na jirani wake huku ushago, ameenda akachoma mahindi za jirani yake yote. Sasa mtoto akishaona hivyo, daddy pia alikuwa anafanya hivyo, mtoto anapeleka hiyo tabia pia kwa shule. So inakuwa like father like daughter ama like father like son. So wazazi muanze kuwa kwa good example na muelimishe watoto wenu. Kama mtoto hataki shule, ukishasoma mtoto wako hataki shule, unajua tu unaweza mpatia ende afanye kazi jua kali ama wachane na shule kabisa. Hautaharibia wanafunzi wengine nyota yao na ndoto yao kusoma, wakuwe watu wa maana kwa shule. Ujinga isiruhusiwe shuleni na kiboko irudishwe kabisa. Wachapwe wote form 4 ndio hao wasichapwe juu hao ni watu wakubwa, ni kwenda wanaendanga. Lakini primary class 8 mpaka form 1 kiboko itembee. Mukipenda muache shule, lakini masomo ni kitu ya maana. Kwa majina ni yao.